Al Kheri Online TV.
Leo tena kama tunavyojua kwamba jana tarehe 6 Novemba wa Tanzania tumepata msiba mkubwa wa ndege ya Precision Air kuanguka kule mkoani Kagera, Bukoba. Ni msiba mkubwa, ni msiba ambao umewastua sana Watanzania na umegusa na umegonga nyoyo za Watanzania wengi. Niseme kwa niaba ya viongozi wenzetu wa dini, kwa lengo la kutoa pole kwa wafiwa wote. Wafiwa tumegawanyika, kuna wale ambao ni wafiwa kama ndugu wa karibu, lakini kuna wafiwa kama wana Kagera kwa ujumla wake, lakini kuna wafiwa ambao ni Watanzania wote kwa ujumla. Tunawapa pole kwa msiba huu, ambapo tunasema siku zote kwamba hadhar haizuii qadari ya Mwenyezi Mungu. Pamoja na tahadhari tunazochukua wanadamu, lakini kudra ya Mwenyezi Mungu ni lazima itimie na ikamilike. Na kilichotokea ni kudra ya Mwenyezi Mungu, ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kila aliyezaliwa na mwanamke atakufa. Kila aliyezaliwa na mwanamke ataonja umauti. Sababu tu zimekuwa nyingi, lakini kifo ni kile kile kimoja. Tunatoa pole sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni msiba ambao umemgusa kwa kiasi kikubwa kwa kuondokewa na wananchi wake wa Tanzania, kwa kuondokewa na ndugu zetu wa Tanzania, lakini pia kumpa pole makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumpa pole sana waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumeona serikali ilivyosimama imara. Sisi kama viongozi wa dini tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali kuu na serikali ya mkoa wa Kagera. Wale wote ambao waliojeruhiwa kwa namna moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awape shifa ya haraka, wapone haraka ili warudi nyumbani na wakachanganyike na familia zao. Lakini wafiwa tunawaombea pia Mwenyezi Mungu awape subira njema. Mwenyezi Mungu awape subira njema. Subira njema maana yake ni subira ambayo humshtakii mtu, humlalamikii mtu, wala humlalamikii Mungu. Kwa sababu na kiumbe cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakichukua atakapo kwa wakati wowote na kwenye mazingira yoyote ile. Hatupaswi kumshtakia Mwenyezi Mungu wala kumlalamikia Mungu, wala kumuona Mungu kwamba ametuonea. La, sisi ni viumbe wake, anatuchukua kwa wakati wowote na kwa namna ambayo yeye anaipenda. Kwa hiyo sisi ni jambo la kumshukuru Mungu na kusema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Maana yake ni hiyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni milki ya Mwenyezi Mungu, kwa maana akatutoa, wa inna ilaihi rajiun, na kwamba kwake tutarejea, kwa maana atatutoa. Kwa hiyo dini zote hizo zinakiri kwamba sisi ni milki yake Mwenyezi Mungu, ametutoa na atatuchukua kwa wakati wake. Kwa hiyo tusiseme maneno ya kumkufuru Mungu na wala tusiseme maneno ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee kushukuru na kuipongeza serikali yetu kwa hatua ambazo imezifanya hata leo kuweza kuwaaga wapendwa wetu wa Tanzania wenzetu. Na kubwa tuendelee kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kuwa na subira, lakini pia tuendelee kuwaombea marehemu wetu na kuwaombea pia wafiwa wawe na subira njema. Mungu aendelee kuibariki Tanzania na Mungu aendelee kutuepusha na mabalaa mbalimbali. Nawashukuruni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.